Njema usiku wa leo kwa ajili ya mtu. Julisha wengine pia kwamba tayari tuko hewani. Yes, just let them know kwamba tuko hewani. Mungu akubariki sana. Rogata kutoka Arusha, from Shinyanga, Mwajuma na kufuatilia kutoka Arusha. Queen, Mungu akubariki sana. Yes, Facebook leo wameamka na ninamwomba Mungu pia tupate kibali cha kuendelea pia kuzungumza Facebook kila wakati. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. God bless you, God bless you, God bless you. Instagram pia karibu kwenye maombi usiku wa leo. Leo ni siku ya tatu, hii ni pati ya tatu ya yale maombi ambayo tumeanza. Hii ni pati ya tatu ya yale maombi ambayo tumeanza. Kumbuka tulianza maombi ya ukombozi wa mji, tukiwa tunalenga sana sana malango ya mji, na ndani ya malango ya mji tukawa tunalenga roho zinazotawala hayo malango ya mji. Lakini ndani ya yale mafunuo tulianza na topic ya ukombozi wa ardhi. Tulianza na ukombozi wa ardhi, nikakwambia kwamba ili roho ziweze kuwa na mamlaka juu ya eneo, juu ya watu, kama roho zinataka kutawala mahali fulani, ni lazima kwanza ziweze kutawala ardhi. Kama roho zinataka kutawala mahali fulani, kitu cha kwanza zitakazoweza kufanya ni kutawala kwanza ardhi. Na ndio maana tukaona maandiko anasema giza litaifunika dunia, giza litaifunika nchi. Nikakwambia ile ni future, ni prophetic. Tunapewa kile kitu kinachotokea wakati roho zinataka kuja duniani na ku have their dominion. Kitu cha kwanza hizo roho zitakazofanya ni kuanza kutawala kwanza nchi. Kwa hiyo tukafanya maombi ya ardhi na tulienda deep sana kwenye yale maombi ya ardhi, lakini jana tukaenda kwenye maombi ya maji. Nilikwambia kuna three strongholds. Kuna roho tatu zenye nguvu sana hapa duniani. Moja nikakwambia ni roho zinazopatikana kwenye ardhi. Mbili nikakwambia ni roho zinazopatikana kwenye maji, na tatu nikakwambia ni roho zinazopatikana kwenye anga. Anga tunalolizungumzia hapa ni mbingu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1:26, ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1:26 ndiko tulikoanzia. Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na nchi yote pia, na nchi yote pia. Mungu alisema mwanadamu alimpa mamlaka ya kutawala, tunaambiwa samaki wa baharini. Nikakwambia lile neno samaki wa baharini ni mamlaka ya baharini, ni mamlaka ya majini. Alafu nikakwambia Mungu alisema huyu mwanadamu aliyempa pia akatawale ndege wa angani. Nikakwambia ndege wa angani ni mamlaka ya angani, ni mamlaka ya mbinguni. Lakini pia Mungu akasema akatawale ardhi. Kwa vile ni vitu vitatu, maeneo matatu ambayo mwanadamu anapaswa kuyatawala. Yale ni maeneo matatu ambayo mwanadamu anapaswa kuyatawala. Kwa hiyo tulifanya maombi part 1, tulifanya maombi part 1, ile part ya utawala wa ardhi, na kwenye ardhi tuliona vitu vingi sana, watu wa Mungu. Nikakwambia pia kuna maroho mengine hautaweza kuyaondoa mpaka utakaposhughulika na ardhi. Ili mwanadamu aweze kufanikiwa hapa duniani, kitu cha kwanza anachopaswa kukifanya ni lazima kwanza aweze kutawala ardhi. If you are following, please say amen. Nimeanza mapema ili tuende mbali kule tunakohitaji kwenda. Nimehitaji kuanza mbali sana ili na mapema ili tuweze kwenda mbali kule tunakohitaji kwenda. Leo tuna topic nyingine kubwa sana ya ukombozi wa miguu na ukombozi wa miguu. Na kwa sababu ya topic tulionao ya ukombozi wa miguu, nina chumvi yangu na nina maji. Nina chumvi na nina maji. Nitakwambia hii chumvi na maji ni ya nini. Hakikisha wewe hapo ulipo una chumvi yako na una maji. Hapo ulipo hakikisha una chumvi yako na maji. Nataka tushughulike na kitu ambacho nilichokiita ni ukombozi wa miguu. Hii ni pati ya kule tulikotoka, watu wa Mungu. Kama unanifuatilia sema amen tafadhali. Kama unanifuatilia sema amen tafadhali. TikTok nisaidie kushare. TikTok kila mmoja share. Watu wa Mungu, kuna vitu natamani kuviona kwenye maisha ya watu. Kuna watu wengine huko nje haya masomo yatawafungua. Kuna watu wengine wamefungwa, wewe ndio utakawasaidia wafunguke.
Instagram kama unanifuatilia pia nisaidie kushare, nisaidie kuinvite watu wengine, waambie tayari tumeanza. Tafadhali share kwenye magrupu, share kwenye ukurasa wako, waambie kuna maombi moto moto tumeanza huku. Wale watu wa Facebook pia tafadhali nisaidie kushare. Facebook nisaidie kushare, share tafadhali. Please Facebook share, please Facebook share, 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 share. Kila mmoja Facebook share, share tafadhali, share tafadhali. TikTok share, endelea kulike. Instagram endelea kulike. Sitamani niende mbali sana niwaache watu nyuma, kwa sababu kile ninachokiona leo, watu wa Mungu, kuna maeneo ambao mlishindwa kuingia, kuna vitu mlishindwa kuvipata. Na kuhakikishia baada ya haya maombi lazima hayo maeneo utayaenda na hivyo vitu utavipata. Kama unaamini sema ninaamini katika jina la Yesu. Si upige kelele useme Baba, katika jina la Yesu, eneo lolote lile ambalo nilipaswa kwenda na nikashindwa kwenda, kupitia mtumishi wako na kupitia huduma hii na kupitia mafunuo unayoyatoa, kwa nguvu za jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikaende kwenye hayo maeneo sasa. Sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, chochote kile ambacho nilipaswa kukimiliki, chochote kile ambacho nilipaswa kukitawala, chochote kile ambacho nilipaswa kuwa nacho lakini sina, Mungu, kwenye hii nusu ya pili ya mwaka nikapate kitu hicho kwa jina la Yesu. If you believe, just shout amen. Just shout amen. Just shout amen. Facebook kila mmoja share, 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 share. Please share, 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 share. Share, share, share haraka haraka. Instagram pia share, share, share. Invite others, invite others. Wajulishe kwamba tayari tumeanza maombi. Huku pia ninawafurahia sana watu wa TikTok. You are doing a great job tangu jana. You are doing a great job. Wale wanaoendelea kutap kwenye screen zao, you are doing a great job. Wale wanaoendelea kushare, you are doing a great job. God bless you, God bless you. I wish ujaribu kupeleka ujumbe kwa watu wengine huko nje. I wish ujaribu kupeleka huu ujumbe kwa watu wengine huko nje. Instagram bado hatujafika ile level yetu pale, at least watu 60, ili nisimwache mtu nyuma kwenye hili somo. Hata huku TikTok bado hatujafika kwenye level yetu. Kwa hiyo please kuwa haraka haraka share. Hatuna muda wote wa kupoteza leo. Hatuna muda wote wa kupoteza leo. Facebook kwa mara ya kwanza, tafadhali share, tafadhali share kwa mara ya kwanza Facebook, tafadhali share. Facebook kushare yako ya kwanza, utanishawishi kwamba kila siku niweze kuja. Kwa kila mmoja share, kila mmoja share tafadhali bonyeza share button, bonyeza share button Facebook. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Okay. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Alright. Kama unanipata vizuri hapo ulipo sema amen tafadhali. Kama unanipata vizuri hapo ulipo sema amen, sema amen, sema amen nakupata. Kama unanipata vizuri, kama unanipata vizuri hapo ulipo sema amen nakupata. Mama G, amen. Irene G, amen. Olive, amen. TikTok naona amen ni nyingi. Kama unanipata vizuri hapo ulipo sema amen. Facebook pia kama unanipata please say amen. Nataka kuconfirm kwamba kila kitu kiko sawa kabla sijaendelea. Okay, kila kitu kiko sawa. Sawa sawa. Sawa watu wa Mungu, kama nilivyoanza kusema kwamba tulianza maombi, leo ni siku ya tatu tangu tuanze maombi. Kumbuka tulianza maombi kwa ajili ya ukombozi. Tulianza maombi kwa ajili ya ukombozi wa lango la mji na roho za mji. Ndiyo somo tuliloanza nalo. Maombi ya ukombozi wa lango la mji na roho za mji.
Ndani ya kile kipengele cha ukombozi wa lango la mji na ndani ya kile kipengele cha ukombozi wa lango la mji na roho za mji, tukapata hapo kipengele kinachosema ukombozi wa mji. Nikakueleza kwamba miji inahitaji kukombolewa, miji inaweza ikafungwa kiroho. Nikakwambia madhara ya miji kufungwa kiroho ni miji hiyo kuwa ukiwa, kuwa maskini, hali ya umaskini itaonekana. Nikakwambia miji inaweza ikajengwa kwa damu. Nikakupa madhara ya miji kujengwa kwa damu. Na kumbuka nilikwambia tunapozungumza juu ya miji, tunapozungumza juu ya miji, tunapozungumza juu ya miji, tunazungumza juu ya kule ulikotoka, ule ni mji, kule boma la mama yako, boma la baba yako, ule mji wa kwenu, lile eneo la kwenu, hapo unapoishi sasa, hapo unapofanyia kazi sasa, hiyo ndio inaitwa miji kiroho. Kwa hiyo nikakwambia hiyo miji inaweza ikajengwa kwa damu. Miji inaweza ikawa na laana. Historia ya miji ni ya muhimu sana. Kuna madhabahu pia zinaweza zikawa ndani ya miji. Nilizungumza nilifanikiwa kueleza vitu vingi vingi vinavyohusiana na miji. Alafu nikakwambia pia kwamba kila mji una mtawala wake kiroho. Kila mji una mtawala wake kiroho. Nikakwambia kwamba watawala wengi wa miji ni roho. Roho ndizo zinazotawala miji, na kwa sababu roho ndizo zinazotawala miji, hizo roho ndizo zinazomilikisha wale watu wake roho hizo, miji hiyo. Nikakwambia kwa sababu miji mingi tunayoishi inatawaliwa na nguvu za giza, na ndio maana unaona watu wa nguvu za giza wanaendelea kufanikiwa sana. Kama sisi watu wa Mungu hatutasimama na kufanya kitu juu ya hii miji tunayoishi au ile tuliyotoka, ni vigumu sana kuendelea kufanikiwa kwenye hiyo miji. Nilieleza sana hivyo vitu kwenye lile somo. Kama hujapata hilo somo, tayari liko kwenye ukurasa wetu wa Instagram na liko pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Ukurasa wetu wa YouTube unakwenda kwa jina la Bishop Emmanuel. Unaweza yale maombi yote ambayo tunayafanya usiku huwa ninayarudia tena kuyaposti kwenye ule ukurasa wetu wa YouTube. Kwa ukurasa wetu wa YouTube unakwenda kwa jina la Bishop Emmanuel. Lina kuanzia ile siku ya kwanza, ya pili mpaka tulikofika hapa. Maombi yote niliyaweka kule ili wale ambao hawakuyapata waweze kuyapata. Lakini maombi haya pia yako kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Kwa makusudi kabisa tunapomaliza haya maombi huwa ninayaposti tena kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Kwa hiyo kwa ajili ya wale ambao hawakuweza kufuatilia waweze kuyafuatilia na kuyapata. Kwa baada ya kutoka kwenye ukombozi wa mji tukaja kwenye ukombozi wa maji. Nikakueleza maji ni nini. Jana nilikueleza maji ni nini, nguvu iliyoko kwenye maji, sababu hizo nguvu zinakuwepo kwenye maji, maisha yako yakiwa yanamilikiwa na roho za majini, ni nini kitatokea. Nilieleza hizo ishara na tulifanya maombi. Baada ya yale maombi ya jana usiku, nikakupromise kwamba leo usiku nitakuja tena kwa ajili ya maombi ya kuhitimisha kwenye kile kipengele cha ukombozi wa anga ambayo ni mbingu. Kwa hiyo nilitegemea sana kwamba leo tutakuwa na maombi ya ukombozi wa anga au mbingu. Watu wa Mungu, siku zote huwa nasema hivi, ninamshukuru Mungu kwa mwana wake mpendwa Yesu Kristo, kwa Roho wake Mtakatifu ambaye tunamtafuta kila siku. We seek him daily, kwa ajili ya kutufunulia siri na mafumbo ya Mungu. Watu wa Mungu, ukiangalia vile ambavyo hili somo lilianza kama kakitu kadogo tu, lakini kwa kadri ninavyoendelea kumsikia Mungu na kumtafuta Mungu na kukaa kwenye maombi, kwa kadri ninavyoendelea kumsikia Mungu na kumtafuta Mungu na kukaa kwenye maombi, ndiyo ninazidi kusikia Mungu akiniambia bado fanya hapa, fanya hapa, ukifanya hapa watu watafanikiwa, ukifanya hapa watu watafanikiwa. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba leo tutakwenda kwenye kipengele cha ukombozi wa mbingu. Alafu kuna mbingu iliyo juu ya mbingu yako, iliyo juu ya kichwa chako. Hiyo ndio nilitaka tudili nayo, lakini nikasikia Mungu akiniambia no, stop, hebu dili na miguu. Watu wa Mungu, nikiwa kwenye maombi leo mchana mlimani, kwenye yale majira ya maombi, lile lango la saa 7, nilipata nafasi ya kupitia baadhi ya message walizonitumia watu, especially zile za ndoto.
Nikapata nafasi ya kupitia zile ndoto zao kwa haraka haraka, japokuwa sikuweza kujibu. Niliweza kusoma kama ndoto 60 hivi nikazisoma. Alafu nikasikia Roho ananifundisha kitu juu ya zile ndoto. Watu wa Mungu, ndoto nyingi ambazo watu waliziota. Kumbuka jana tulikuwa na maombi. Kumbuka jana tulikuwa na maombi kwa ajili ya ukombozi wa kwa ajili ya ukombozi wa maji. Alafu nikakwambia tutakuwa na prophetic sign ya maji, alafu yale maji tukayatumia kwenye miguu. Watu wa Mungu, hivi vitu sikujua kama vitakuwa deep hivi. Baada ya kusoma zile ndoto zote ambazo nilifanikiwa kuzisoma, ziko nyingi sana, ziko kama ndoto 400 hivi, lakini sikuweza kusoma zote. Nilipitia ndoto kama 60 haraka haraka, na pengine nilijibu tu kama ndoto 4, baadaye zile nyingine nikaanza kuzisoma na kusoma, na zile za kucancel nikaziweka pending, zile za kuombea nikaziombea. Nimekuja kugundua watu wa Mungu, pamoja na kwamba tunafanya maombi ya umiliki wa mji, bado kuna kitu cha ziada tunapaswa kufanya ili watu waweze kufanikiwa. Bado kuna kitu cha ziada tunapaswa kufanya ili watu waweze kufanikiwa. Watu wa Mungu, iko hivi. Kumbuka pointi yetu kubwa na sababu kubwa ya kufanya haya maombi. Sababu kubwa ya kufanya haya maombi ni ili kuweza kumiliki mji, ni ili kuweza kumiliki mji. Kwa hiyo kama lengo letu ni kuweza kumiliki mji, we are talking about dominion. We are talking about dominion. Hakuna namna yoyote ile tunaweza tukamiliki mji kama hakuna kitu kinachoitwa dominion. Hello? Kama unanipata tafadhali, kama unanipata tafadhali. Huwa ninapenda nikifundisha nikiona ile chat yako kwenye comment inaniambia kwamba tuko pamoja. Hata ukisoma andiko tuliloanza nalo la Mwanzo 1:26, Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake, kwa sura yake, akawaambia katawale samaki wa baharini, ndege wa angani na nchi yote pia. To have dominion, to have dominion. Pointi kubwa ya Mungu kumtengeneza mwanadamu ni ili mwanadamu huyo aweze kuwa na dominion, aweze kuwa na mamlaka. Kwa hiyo hata haya maombi ya mji, kutawala mji, tunaposema kutawala, kuna kitu kinaitwa dominion hapo, kuna kitu kinaitwa mamlaka. There is no way out. Unaweza ukautawala mji au ukatawala watu au ukatawala vitu nje ya ku have dominion. Watu wa Mungu, tangu jana nimekuambia ninakuomba sana na ninakuombea sana. Hiki ninachokifundisha kichukua kwa namna ya mafunuo. Ukichukua kwa namna ya mafunuo, watu wa Mungu, we will go far na you will be blessed, na utabarikiwa. Kile unachokitaka utakipata. Watu wa Mungu, it is all about dominion. It is all about dominion. TikTok endelea kutap, endelea kushare. Instagram pia endelea kushare. Kwa hiyo watu wa Mungu, it is all about dominion. Mamlaka, utawala. Mamlaka, utawala. Mind you. Tuna somo linalosema utawala wa mji. Kama tunataka kutawala mji lazima tuwe na mamlaka. Watu wa Mungu, nikukumbushe tena jambo hili. Nilishasema kitu chochote unachotaka kukipata leo, chochote unachotaka kukipata leo, ni lazima kwanza uweze kukitawala kiroho. Ukishindwa kukitawala kiroho, hauna uwezo wa kukipata. Ninataka ndoa. Ili uweze kupata ndoa, lazima uweze kutawala hiyo ndoa kiroho. Ninataka kazi. Ukitaka kupata kazi ije kwa namna ya mwilini, ni lazima uweze kutawala hiyo kazi kwa namna ya mwilini, ya kiroho. Ninataka kuolewa, ninataka kuwa na huduma kubwa, lazima uweze kutawala hiyo huduma kwenye ulimwengu wa roho. Ninataka kuwa na biashara, ili ile biashara yako iweze kufanikiwa, lazima uweze kutawala hilo eneo kwenye ulimwengu wa roho. Alafu swala la utawala kwenye ulimwengu wa roho liko hivi, watu wa Mungu. Swala la utawala kwenye ulimwengu wa roho ni swala la position. Please, if you are following, say amen. Swala la utawala kwenye ulimwengu wa roho ni position. Kwa mfano, tunaposema ndoa, nataka ndoa. Ile ndoa kwenye ulimwengu wa roho ni position. Ile ndoa Kwenye ulimwengu wa roho ni position. Ili uweze kupata hiyo ndoa kwa namna ya mwilini, ni lazima uweze kwenda kukaa kwenye ile nafasi ya ndoa kwenye ulimwengu wa roho. Na kitakacho kukalisha kwenye hiyo nafasi ya ndoa kwenye ulimwengu wa roho ni mamlaka ulionayo. Ni mamlaka ulionayo. Unaposema nataka kuwa na uchumi, nataka kuwa na utajiri, nataka kuwa tajiri, utajiri ni position kwenye ulimwengu wa roho. Ili huo utajiri udhihirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama, ni lazima uweze kwenda kukaa kwenye position inayoitwa position ya utajiri kwenye ulimwengu wa roho. Kitakacho kusababisha ukae kwenye hiyo position ni mamlaka ulionayo. Ukiwa na mamlaka juu ya ile position kwenye ulimwengu wa roho, unaitawala ile position. Let me say this. Let me say this. Hii ni ndoa yangu kwenye ulimwengu wa roho. Watu wa Mungu, just listen, kwa sababu I am about to usher you to the realm of position. Niko mbioni kukupeleka kwenye ulimwengu wa roho wa position, wa mamlaka, wa dominion. Na ninataka nikuhakikishie usiku wa leo, kama utasafiri na mimi. Kuna wakati mwingine masomo mengine Mungu anayonipa huwa ninafundisha kwa kuflow, kwa sababu ninayafahamu na ninaelewa kitu ninachokizungumza na nimekiexperience. Watu wa Mungu, niko usiku wa leo niko mbioni kumasha mtu kwenye ulimwengu wa roho wa dominion. Na once you are there, chochote unachokitafuta, chochote unachopaswa kukipata, you are going to get it. You are going to get it. Kumbuka, this is my ministry. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. This is my ministry. Huduma ni position kwenye ulimwengu wa roho, ni nafasi kwenye ulimwengu wa roho. This is my ministry. Huduma ni nafasi kwenye ulimwengu wa roho. Hii huduma ni ya kwangu kabisa na iko kwenye ulimwengu wa roho. Hii huduma ni ya kwangu na iko ni ya kwangu kabisa na iko kwenye ulimwengu wa roho. Nikizungumza swala la huduma watu watanielewa. Hebu acha nizungumze kwa habari ya ndoa, wengi watanielewa. Hii ni ndoa yangu kabisa. Hii ndoa iko kwenye ulimwengu wa roho. Umejuaje iko kwenye ulimwengu wa roho, Bishop? Maandiko yanatuambia kwenye Efeso 3, atukuzwe Mungu Baba aliyetubariki kwenye baraka zote, aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho, aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Ndoa yangu iko kama baraka kwenye ulimwengu wa roho, na ikishakuwa ni baraka ni ya kiroho. Ukishasikia hii ni baraka, ni ya kiroho. Mafanikio ni ya mwilini. Baraka ni ya kiroho, mafanikio ni ya mwilini. Okay, hii ni ndoa yangu iko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu hii ndoa iko kwenye ulimwengu wa roho, bado sijaipata kwenye ulimwengu wa damu na nyama, itaitwa ni baraka. Ikishakuja mwilini inaitwa ni mafanikio. Okay, hii ndoa ikiwa kwenye ulimwengu wa roho inamsubiria Bishop Emmanuel. Kwenye ulimwengu wa roho hii ndoa ni nafasi, ni nafasi. Ni position ya ndoa. Ili Bishop Emmanuel aweze kuipata hii ndoa kwa namna ya mwilini, anapaswa aende kwenye ulimwengu wa roho aka have dominion over that marriage. Nikawe na mamlaka juu ya ile ndoa. Nikishakuwa na mamlaka juu ya hii ndoa kwenye ulimwengu wa roho, ndiposa nitaweza kuitoa hii ndoa kwenye ulimwengu wa roho na kuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Hakuna namna unaweza ukatoa vitu kwenye ulimwengu wa roho kuvileta kwenye ulimwengu wa damu na nyama kama moja, haujawa na mamlaka juu ya hivyo vitu kwenye ulimwengu wa roho. Na hivyo vitu ni position. Shetani anachokifanya ili usipate hivyo vitu kwa namna ya mwilini. Kwa mfano, hii ndoa iko kwenye position yangu ya ndoa kwenye ulimwengu wa roho. Shetani akitaka nisiipate, atakachofanya kwenye ulimwengu wa roho ataisqueeze, ataniondoa. Kumbuka, hii ndoa ili iwe ni ya kwangu, lazima na mimi niweze kukaa kwenye ile nafasi ya ndoa kwenye ulimwengu wa roho. Wakati shetani akitaka nisiipate hii ndoa, atakachonifanya atanisukuma kwenye ulimwengu wa roho, nitoke kwenye ile position ya ndoa kwenye ulimwengu wa roho. Nikitoka kwenye ile position ya ndoa, sina mamlaka tena na ile ndoa. Shetani anakuwa amekaa hapo. Sio kama kuna mtu amenielewa nilichokizungumza au nirudie. Nimesema I am about to usher you in the realm of dominion tonight. Sijui kama kuna mtu amenielewa kitu nilichokizungumza au nirudie. Nimesema hivi, watu wa Mungu, shetani anachokifanya ili uweze kufanikiwa kwenye kitu chochote unachokitaka ni lazima uweze kuwa na mamlaka, uweze kukitawala hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho. Ukishindwa kukitawala kwenye ulimwengu wa roho, hata kwenye ulimwengu wa damu na nyama hautakipata. Kwa nini? Kama utashindwa kukitawala, manake kuna roho nyingine imekaa kwenye ile nafasi ya hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho ikakitawala. Kwa sababu kuna roho imekaa hapo ikakitawala, kile kitu kitakuwa cha hiyo roho, hauna mamlaka nacho. Ili uweze kuwa na mamlaka nacho, ni lazima uondoe ile roho kwenye hiyo nafasi kiroho, ndipo ukae hapo wewe. Ndio maana shetani, ndio maana maandiko anasema alinisukuma sana ili nianguke. Kunisukuma manake aliniondoa kwenye hii nafasi sana, nafasi ya ufalme, nafasi ya umiliki, nafasi ya fedha, aliniondoa sana. If you don't have authority, kama hauna mamlaka juu ya hivyo vitu unavyovitaka kwa namna ya mwilini, kwa namna ya kiroho, kuvipata kwa namna ya mwilini ni kazi. Okay, tumesema tunahitaji kwenda kumiliki mji. Tumesema tunahitaji kwenda kumiliki mji. Kama umenipata tafadhali mpaka hapa sema amen. Kama hujanipata sema sijakupata, kwa sababu nahitaji kila mmoja anielewe. Facebook tafadhali nisaidie kushare. Facebook mmekaa kimya mno. Facebook mmekaa kimya mno. Okay. Kama tuko kwenye kitu tulichokiita ukombozi wa mji, watu wa Mungu, alafu tukasema kuutawala mji. Utawala ni dominion, ni swala la kiroho. Kuna njia mbili za kiroho zinazoweza kumsaidia mwanadamu aka experience ile dominion alionayo. Manake tuko na njia mbili za kiroho zinazoweza kuexperience dominion. Okay, ngoja niseme hivi. Tuna njia mbili za kiroho zinazoweza kuelezea dominion, mamlaka. Tunapozungumza juu ya utawala, tuna njia mbili za kiroho zinazoweza zikaelezea kwamba hii ni mamlaka. Manake njia pekee, tuna njia mbili za kuweza kueleza dominion. Njia ya kwanza ni kinywa, mouth, kinywa, mouth, mouth, your mouth. Kinywa ni njia ya kwanza ya mwanadamu kuweza kuexperience dominion. Au niseme hivi, tuna saini mbili za kiroho zinazoashiria mamlaka. Tuna ishara mbili za kiroho zinazoashiria mamlaka. Ishara ya kwanza ni kinywa. Kinywa ni ishara ya mamlaka. Kama kuna namna yoyote ile unataka kuexperience dominion au to have dominion, lazima kinywa chako kitahusika. Na ulimwengu wa roho anajua this is spiritually. Watu wote wanaojua kutumia kinywa chao ni watu wanaojua kutumia mamlaka. Watu wote wanaojua kutumia kinywa chao ni watu wanaojua kutumia mamlaka. Kitabu kile cha Luka 21:15. Luka 21:15. Mamlaka. Tunapozungumza juu ya mamlaka au dominion, tunazungumza juu ya kinywa. That's why tulivyokuwa tunasema tunakwenda kutawala mji, tunakwenda kutawala mji, tunafanya ukombozi wa mji. Hautaweza kuutawala mji kama kinywa chako hakitatumika, kwa sababu ishara, simbo ya kwanza inayoashiria mamlaka ni kinywa. Simbo, ishara ya kwanza inayoashiria mamlaka ni kinywa. Luka 21:15. Na if there is anyone anayeweza katupatia hili andiko in English version. Luka 21:15. Wale wasomaji wa Biblia sasa hivi wananiangusha sana. I will train a new one. Luka 21:15. Luka 21:15. Najua jinsi ile andiko linavyosema. Kwa sababu mimi nitawapa ninyi hekima ambayo watesi wenu. Okay, ngoja nisome kwenye Biblia yangu. Luka 21:15. Anasema kwa sababu nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Sijajua Biblia ya Kiingereza hii neno ili andiko inasemaje, lakini ya Kiswahili inasema kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo. Sorry. Anyone with English Bible? Maandiko yanasema nitawapa mamlaka kwenye kinywa chenu ambayo watesi wenu, maadui zenu hawataweza kupingana na hiyo mamlaka. Nitawapa mamlaka, I will give you authority on your mouth, ambayo maadui zenu hawataweza kupingana nayo. Si kama kuna mtu mwenye Biblia ya Kiingereza inayosema nitawapa authority. Watu wa Mungu, njia ya kwanza ya kusema mtu huyu ana mamlaka au ya kusema hii ni mamlaka ni kwa kupitia kinywa. Ndiyo maana mtu akikamata kinywa chako amekamata mamlaka yako. Mtu akifunga kinywa chako amefunga mamlaka yako. Mtu akiiba mamlaka yako. Ndio, watu wa Mungu, kuna watu wana authority on their mouth. Hiyo authority ni ya kucommand, wana uwezo wa kucommand. Yaani mtu ana uwezo wa kuzungumza watu wakamsikiliza. Mtu ana uwezo wa kuzungumza vitu vikasikia. For I will give you the mouth and wisdom who all advised shall not be able to gain. Okay, hata kama maadui zako watashindwa kusimama. Imagine tu kama maadui zako watashindwa kusimama. Kama maadui zako watashindwa kusimama au watashindwa kukupinga kwa sababu ya kinywa chako, what does it mean? Fikiri na mimi hivi, watu wa Mungu. Kama maandiko yanasema basi kama maandiko yanasema basi nitakupa kinywa ambacho kupitia kinywa hicho maadui zako wote hawataweza kusimama, wote wanaokupinga hawataweza kusimama. What does it mean? Hiyo inamaanisha nini? Kwa mfano nikikwambia nimekupa kinywa ambapo kupitia kinywa hicho shetani hataweza kupigana na wewe, wachawi hawataweza kupigana na wewe, maadui zako wote hawataweza kupigana na wewe. Hiyo inaashiria nini, watu wa Mungu? Kuna mtu anaweza akanijibu? Huwa anapenda kufundisha kwa maswali. Nitakaposema nimekupa kinywa, kupitia kinywa hicho maadui zako wote hawataweza kusimama juu yako. Maadui zako wote hawaweza kupingana na wewe kwa sababu ya hicho kinywa tu. What does it mean? Mungu akubariki my daughter Rosie Gama. That is authority. Kwa mfano nikikwambia ninakupa kinywa leo, kupitia kinywa hicho maadui zako wote hawataweza kusimama juu yako. That means authority. Kwa hiyo simbo ya kwanza inayoashiria dominion ni kinywa. Ndiyo maana kwenye Yeremia, watu wa Mungu, if someone can run to Jeremiah, kama kuna mtu anaweza akakimbia kwenye Yeremia mara moja, nafikiri ni Yeremia 1:10 haraka haraka. Nafikiri ni kwenye Yeremia 10 haraka haraka. Watu wa Mungu, nimesema ili jambo lichukulie kwa mafunuo. Yeremia 1:10 haraka haraka kama sijakosea. Thank Holy Spirit. Kumbuka nimesema kinywa ni mamlaka. Kinywa ni mamlaka. Kinywa kilichofungwa ni hatima iliyofungwa. Kinywa kilichofungwa ni mamlaka iliyofungwa. Yeremia 1:10 haraka haraka. Where are those people, please? Where are my daughters and my sons? Yeremia 10:1. Yeremia 1:10. Quickly. Yeremia 10:1.
Simbo ya mamlaka ni kinywa. Instagram mnajitahidi kuchati lakini sijapata mtu anayenipa maandiko, hata TikTok nipatie maandiko. Okay. Hii ni Yeremia. Angalia nimekupa leo juu, angalia leo, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Just imagine, Mungu anasema angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mungu anamwambia, my God, my God, my God. Sijui kama kuna mtu yote anapata mafunuo. Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka juu ya mataifa leo na juu ya falme, ili kung'oa, kuharibu, kupanda na yani kupitia kinywa cha Yeremia Mungu alimpa mamlaka ndani ya kinywa chake kuharibu falme zote, na ndio maana tunasema tunang'oa, tunaharibu, tunang'oa, tunaharibu through our authority. Through our authority. Kwenye Marko 11 maandiko yanasema yoyote atakayeuambia mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini. Ni mamlaka ulionayo. Njia ya kwanza ya kuexperience authority ni through mouth, through kinywa chako. Na Wakristo wengi, maandiko yanatuambia hivi kwenye Mithali, watu wa Mungu, nimekupa uzima na mauti kwenye kinywa chako. Uwezo wa kuua na uwezo wa kuisha uko ndani ya kinywa chako. That is authority. That is authority. Kinywa ni simbo ya authority. Kuna siku nilikuwa nafundisha Dar es Salaam, nikawaambia kuna watu, kuna wanawake Mungu amewapa mamlaka, wana influence. Yaani mwanamke kabinti kadogo kana uwezo wa kuzungumza, wanaume 600 wakakaa wakamsikiliza. That is authority. You have dominion on you. Na Mungu akupi hiyo dominion tu kwa yani lazima ujiulize hii dominion ni ya nini Mungu alinipa? Kuna siku moja nilikuwa kanisani, sitasahau, nilishazungumza. Lile kanisa ni la nabii mmoja wakati nimeokoka. Alafu akaanza kuniita mtumishi, nikaanza kuhubiri. Wakati ninahubiri akaja baba mmoja, yule anaitwa Apostle Mtera. Apostle Mtera alikuwa nafikiri ametokea Morogoro. Wakati anafundisha akaanza kutabiri, akaja akaniambia you have dominion. Mungu amekupa kinywa chenye mamlaka. Mungu amekupa kinywa chenye mamlaka. Ni kitu ambacho nilikuwa nakijua kiko ndani yangu, lakini sikuwa najua ni nini. Lakini Apostle Mtera aliposema Mungu amekupa kinywa chenye mamlaka, nikaanza kujichunguza. Watu wa Mungu, kila nilichokuwa nakizungumza kilikuwa kinatokea. Kila nilichokuwa nakizungumza kinatokea. Watu waliohudhuria kwenye semina zetu, utaona nikiona kitu nikikizungumza kwenye semina, the same thing unaona kina happen. Why? Authority in our mouth. Authority in our mouth. Kwa tunapozungumza juu ya mamlaka, lazima kinywa kihusike. Lazima kinywa kihusike. Ninakuombea usiku wa leo, yoyote aliye, na ndio maana kuna watu leo wakiongea, yani wanadharaulika, watu maneno yao hayasikiki. Ninazungumza na wewe kama uko hapa ni mtumishi wa Mungu, maneno yako yakavute watu. Maneno yako yakavute watu. Kama ni mtumishi wa Mungu uko hapa, maneno yako yakalete ukombozi. Kama unafanya kazi kwenye ofisi yoyote ile, maneno yako yakakomandi watu. Kama Mungu amekupa nafasi ya kuhudumia watu, hayo maneno yakalete attention ya watu. Kwa tuna ishara ya kwanza inayoashiria authority. Tuna ishara ya kwanza inayoashiria authority, mouth, kinywa. Lakini tuna ishara ya pili inayoashiria authority kiroho. Tuna ishara ya pili inayoashiria authority kiroho, ambapo ndipo nataka tuende huko. Hakikisha hapo ulipo una chumvi na una maji. These are prophetical. Hakikisha hapo ulipo una chumvi na una maji. Jambo hili kumbuka, limekuja baada ya kusoma zile ndoto nyingi watu walizoota jana wakanitumia na kupata mafunuo ya kile tulichokuwa tunapaswa kufanya jana tena. Kabla ya kwenda kwenye ukombozi wa mbingu, nikasikia fanya ukombozi wa miguu. Tuna simbo ya pili ya authority. My Lord, my Lord. I wish uite mtu mmoja. Watu wa Mungu, una ndugu yako huko nje, una rafiki yako huko nje, una mchumba wako huko nje, una mume wako huko nje. Huu ujumbe unamhusu kwa 100% na uhuru wake uko hapa. Who knows? Your husband is about to lose his authority. Who knows? Who knows? Watu wa Mungu, there is no way out. Unaweza ukazungumza juu ya utawala wa kitu chochote kile kama miguu yako haitahusishwa. My Lord, my God, my God. My Lord, my God, my God. Hakuna namna yoyote ile unaweza ukazungumza juu ya utawala wa kitu chochote kile kama miguu yako haitahusishwa. Kumbuka nimesema hata baraka zote ili uweze kuzipata kwanza lazima miguu yako lazima uweze kuzitawala. Unataka ndoa, lazima uweze kutawala hiyo ndoa kiroho. Unataka kazi, lazima uweze kutawala hiyo kazi kiroho. Unataka uchumi mzuri, lazima uweze kutawala huo uchumi mzuri kiroho. Unataka mtoto, lazima uweze kutawala hilo tumbo la uzazi kiroho. Hakuna namna yote unaweza ukapata kitu kama hujaweza kukitawala kiroho. Hakuna namna yoyote ile utaongelea juu ya kutawala kitu. Hakuna namna yote utaongelea juu ya kutawala kitu kama miguu yako haitahusishwa. Miguu kiroho ni simbo ya utawala. Miguu kiroho ni simbo ya utawala. Miguu kiroho ni simbo ya utawala. Yoshua 1:3-4. Yoshua 1:3, Yoshua 1:3 mpaka 6. Yoshua 1:3 mpaka 6. Yoshua 1:3 mpaka 6. Watu wa Mungu, I am going deep with these things. I am going deep with these things. Na moja kati ya kitu ambacho ninamuomba Mungu pale ambapo tunapaswa kwenda na somo hili, Mungu atufikishe na watu wawe huru. Yoshua 1:3-6. TikTok endelea kutap tap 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 tap. Jana muda kama huu tumeshafika 20K. Endelea kutap tap, endelea kutap tap tap. Facebook endelea kushare, Instagram pia endelea kushare. Yoshua 1:3-6. I am reading my Bible. Yoshua 1:3-6. Thank you Holy Spirit. Mtu mmoja aseme asante Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme asante Roho Mtakatifu kwa mafunuo. Mtu mmoja aseme asante Roho Mtakatifu kwa mafunuo. Yoshua 1 mstari wa 3 mpaka wa 6 anasema hivi: kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Ili andiko ni la kiroho. Ili andiko ni la kiroho. Ili andiko linataka kusema kwamba you have dominion over your feet. You have dominion over your feet. Hili andiko ni la kiroho na linataka kutuambia kwamba you have dominion over your feet. Sema kwa jina la Yesu. Hebu omba ombi hili kwanza kwa kumaanisha. Sema kwa jina la Yesu, miguu yangu itakombolewa leo. Sema tena kwa jina la Yesu, miguu yangu itakombolewa leo. Miguu yangu itakombolewa leo. Piga kelele, sema miguu yangu itakombolewa leo. Hebu mtu mmoja apige kelele aseme kwa jina la Yesu, miguu yangu itakombolewa leo. Sema kwa imani, miguu yangu itakombolewa leo. Hebu piga kelele, sema kwa jina la Yesu, ninatangaza ya kwamba hii nusu ya pili ya mwaka itakuwa moto kwa maadui zangu kwa jina la Yesu. Decree, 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 decree. You have authority on your mouth. You have authority on your mouth. Una mamlaka kwenye kinywa chako. Hebu tangaza, sema kwa jina la Yesu, ninatangaza ya kwamba nusu hii ya pili ya mwaka itakuwa ni moto kwa maadui zangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Iwe sawasawa na unachozungumza. Watu wa Mungu nimesema, miguu ni ishara ya mamlaka. Miguu ni ishara ya mamlaka. Watu wa Mungu, kama ukitaka kutawala ni lazima uwe na mamlaka, uwe na nguvu kwenye miguu yako. Mtu yoyote yule anayetaka kutawala leo, kumbuka nimekwambia vitu vyote unavyotaka kuvipata leo ni lazima uweze kuvitawala kwanza. Kama unataka kutawala kitu chochote kile, sehemu ambapo panakaa nguvu ya kutawala hivyo vitu kwenye ulimwengu wa roho ni kwenye miguu yako. Si kama kuna mtu ameelewa statement kabla sijaenda mbali. Kumbuka nilichosema, vitu vyote unavyotaka kuvipata leo, mahali popote unapotaka kwenda leo, lazima uweze kutawala hapo mahali. Chochote unachotaka kukipata leo, lazima uweze kukitawala. Watu wa Mungu, kuna nguvu inayokaa kwenye miguu ya watu kwa ajili ya kutawala. Kama unataka kutawala kitu chochote kile, kama unataka kutawala kitu chochote kile, lazima uwe na nguvu kwenye miguu yako. Watu wa Mungu, miguu yako kiroho, my Lord, my Lord, help me, oh Lord. Miguu yako kiroho inaashiria kule unakopaswa kwenda. Miguu yako kiroho ni simbo ya kule unapopaswa kwenda. Lakini pia miguu yako kiroho ni simbo ya vile vitu unavyopaswa kuvipokea au kuvipata. Kwa nini? Kwa sababu kama unataka kupata kitu chochote kile, lazima uweze kukitawala. Na kama unataka kukitawala, kuna nguvu ya kiutawala inayokaa kwenye miguu yako. Kwa hiyo miguu yako kiroho ni simbo ya vile vitu unavyopaswa kuvipata. Lakini pia miguu yako kiroho ni ishara ya vile vitu ya kule unakopaswa kwenda. Popote unapaswa kwenda kwenye ndoa, miguu yako ni ishara ya kule kama unapaswa kwenda, unahitajika kwenda kwenye ndoa, miguu yako ndio itakayotuambia kwamba unaenda kwenye ndoa au uende kwenye ndoa. Unapaswa kwenda kwenye huduma, miguu yako ndio itakayotuambia unapaswa kwenda kwenye huduma au upaswi kwenda kwenye huduma. Unapaswa kwenda kwenye biashara, miguu yako ndio inayotuambia kwamba unapaswa kwenda kwenye biashara au upaswi kwenda kwenye biashara. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Ukitaka kutawala ni lazima uwe na nguvu kwenye miguu yako. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Kama kuna mtu anaweza akajitolea akaniwekea maandiko haraka haraka ili nisiende mimi kusoma ya kwangu. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Kumbuka, kama ukitaka kutawala lazima uwe na nguvu kwenye miguu yako. Usisahau hilo. Sijajua kwa nini kuna delay sana ya watu kusoma Biblia, hata wale tuliowazoea. Kudelay, mimi nikianza kupekua kwenye notebook yangu akutasababisha nipooze watu, na mimi sitaki watu wapoe. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Na ndio maana huwa sitakagi kusimamia maandiko sana. Ukiona ninasimamia maandiko, ukiona ninasimamia maandiko, ukiona ninasimamia maandiko ni ili niwaeleweshe watu waelewe. Zaburi ya 100, Zaburi ya mia, hiyo ni ya 115 mstari wa 16. Maandiko yanatuambia mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Sikiliza watu wa Mungu. Maandiko yanatuambia mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Maandiko yanapotuambia kwamba mbingu ni mbingu za Mungu, maanake Mungu ana uwezo, ana utawala juu ya mbingu, lakini nchi amewapa wanadamu. Mwanadamu amepewa uwezo wa kuitawala nchi. Hauwezi ukaitawala nchi, hauwezi ukaitawala nchi kama hauna mamlaka kwenye miguu yako. My Lord, my God, my God.
Nisikilize watu wa Mungu. Nisikilize nifafanue tena haya mafunuo. Maandiko yanatuambia Mungu amewapa wanadamu nchi. Sawa sawa. Mungu amewapa wanadamu nchi. Ni ya kwetu tuitawale. There is no way out. Unaweza ukaitawala nchi kama hauna mamlaka kwenye miguu yako. Umejuaje mtumishi? Zaburi ya 8 mstari wa 4. Kumbuka nimekuambia ili mtu aweze kutawala lazima awe kumbuka pointi watu wa Mungu, ili mtu aweze kutawala lazima awe na mamlaka kwenye miguu yake. Kwa sababu miguu ni ishara ya kiutawala kiroho, ni simbo ya kiutawala kiroho. Okay, kama maandiko anasema nchi Mungu amempa mwanadamu nchi aitawale. Mbingu ni mbingu za mwanadamu, mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi Mungu amewapa wanadamu, amewapa wafanyeje? Watawale. Hauwezi ukaitawala nchi kama hauna mamlaka kwenye miguu yako. Kwa nini? Kinachokupa uwezo wa kutawala ni nguvu. Utawala ni nguvu ya kiroho inayokaa ndani ya miguu ya wanadamu. Zaburi ya 8 mstari wa 4. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Ukiweka andiko weka, weka, weka. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Ukiweka andiko weka lote basi, usiweke nusu nusu. Ngoja niende tena kwenye Biblia yangu. Zaburi ya 8 mstari wa 4. Zaburi ya 8 mstari wa 4. Zaburi ya 8 mstari wa 4, maandiko yanasema hivi: mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako yote. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Rapakatasakatandaramoto risakandarabokoriamandarabokotisiki ribokoriamantasakariamontorabaka risapakatarabokoriamansakata. Maandiko anasema umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kumbuka watu wa Mungu, nimekuambia hivi, chochote unachopaswa kuwa nacho leo lazima uweze kukitawala, na kukitawala ni lazima hiyo nguvu ya utawala iweze kuwa chini ya miguu yako. Maandiko anasema vitu vyote Mungu ameviweka chini ya miguu ya mwanadamu. Rapakatasakata rapakatasakata pakatasa ropokoto ropokoto risakandarabokoriasaka ripakatasaka rapaka. What does it mean? It means kama hauna uwezo wa kutawala kwenye miguu yako, kuna vitu hautavipata, kuna vitu vingine hautaweza kuvipata kama hauna nguvu ya kuvitawala iliyo ndani ya miguu yako. Kuna vitu vingine hautavitawala. Maandiko yanasema umeviweka chini, umeviweka chini vitu vyote chini ya miguu. Okay, angalia watu wa Mungu. Hebu niangalie. Haya maji nikiyaweka chini ya miguu yangu, what does it mean? Ina maana kwenye miguu yangu kuna nguvu ya kutawala hayo maji. Ninazungumza na miguu yako mahali popote ilipo. Hiyo miguu kama imekoseshwa nguvu ya kutawala, ninasema hiyo miguu ikapokee tena hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Angalia kitu maandiko yanasema, watu wa Mungu. Sijui if there is anyone catching these revelations. Nimekuambia I am going to usher you tonight in the realm of revelation, in the realm of dominion. Sijui kama kuna mtu yote ana catch this revelation. Watu wa Mungu, please share, share, share. Kuna watu huko nje, watu wa Mungu leo lazima wafunguliwe. Kuna watu huko nje lazima wafunguliwe. Kuna mtu huko nje lazima afunguliwe. Kuna mtu yuko hapa lazima ufunguliwe leo. Kumbuka alichotuambia kwenye Zaburi. Kumbuka alichotuambia kwenye Zaburi. Kwenye Zaburi ametuambia, Zaburi ya 115 mstari wa 16, ametuambia vitu vyote Mungu amempa mwanadamu, nchi Mungu amempa mwanadamu.
Lakini kwenye Zaburi ya 7, Zaburi ya 8 mstari wa 4 akatuambia hivyo vitu vyote Mungu ameviweka chini ya miguu ya mwanadamu. Kwa nini hakuviweka kwenye kichwa chake? Kwa nini hakuviweka kwenye mikono yake? Kwa nini hakuviweka kifuani? Kwa nini hakuviweka sehemu yoyote ile, akaamua kuviweka chini ya miguu ya mwanadamu? Ni kwa sababu watu wa Mungu, kwenye miguu kiroho inaashiria, miguu kiroho inaashiria, miguu kiroho, miguu kiroho ni ishara ya utawala. Tayari nina chumvi yangu, tayari nina maji yangu, tayari nina chumvi yangu, tayari nina maji yangu kwa ajili ya mafunuo ya leo. Miguu kiroho ni ishara ya utawala. Kumbuka nimekwambia miguu yako kiroho inaashiria kule unapopaswa kwenda. Na kama utashindwa kutawala kule unakopaswa kwenda, hakuna namna unaweza ukafika huko. Sijui kama tuna msomaji wa Biblia hapa, nimkumbushe vitu kidogo vimsaidie. Wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba zamani za Biblia watu walikuwa wakitoka wakienda sehemu moja, wakitoka sehemu moja wakienda sehemu nyingine. Wakifika kule walikokuwa wanakwenda, walikuwa wanaosha miguu yao. Walikuwa wanaosha miguu yao. Kwa nini walikuwa wanaosha miguu yao? Kwa sababu walikuwa wanajua miguu ni ya kiroho. Na kuosha miguu manake kule walikotoka, kule pasti walikuwa wanakuacha nyuma, wakawa wanaenda sasa sehemu mpya. Ndio maana watu wa Mungu, kama uko hapa nisikilize nikwambie kitu. Kama ukitoka eneo lolote lile alafu ukasahau kutakasa miguu yako, you are finished. Watu wa Biblia wa zamani walikuwa wanaelewa kwamba miguu ni ya kiroho. Moja, watu wengi wanafahamu Yesu aliosha wanafunzi wake miguu. Wao wanafikiri ile ilikuwa tu ni just maandiko yameandikwa tu. Wasichokijua kuosha miguu, manake ile past, yale maroho ya past, zile nguvu za past zimeondoka. Alafu akawapa dominion juu ya mamlaka, juu ya miguu yao tena. I am praying for you. Kila roho za kule ulikotoka zilizokuwa zinakufuatilia kwenye miguu yako, hizo roho zikafe leo kwa jina la Yesu. Na ninakuombea usiku wa leo, miguu yako ikabebe mamlaka usiku wa leo. Watu wa Mungu, most of us we know scripture. Most of us we know scripture, but we don't have revelations. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Luka. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Luka 10:17, nimewapa nguvu za kukanyaga nyoka na nge. Nimewapa nguvu za kukanyaga nyoka na nge. Nyoka na nge kwenye hili andiko ni high rank of spirit, ni maroho makubwa sana, ni level nyingine ya maroho. Maandiko yanasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. My question is this: kwa nini ukanyage nyoka na nge? Kwa nini ukanyage hao nyoka na nge? Kwa nini asiseme nimewapa mamlaka ya kuwanyonga hao nyoka na nge? Kwa nini asiseme nimewapa mamlaka ya kukemea hao nyoka na nge? Anasema kuna mamlaka. Watu wa Mungu, this is a big revelations. Kuna roho nyingine hautaweza kuziondoa, hautaweza kuzishinda kama una mamlaka kwenye miguu yako. My Lord, my God, my. Kuna maroho ya kifamilia hautaweza kuyatoa mpaka uwe na mamlaka kwenye miguu yako. Kuna maroho ya uchawi hautaweza kuyatoa mpaka uwe na mamlaka kwenye miguu yako. Kuna maroho ya uzinzi hautaweza kuyaondoa mpaka uwe na mamlaka kwenye miguu yako. Kuna maroho ya umaskini, anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga roho za umaskini. Hiyo mamlaka ikae mdomoni, hiyo mamlaka inakaa kwenye miguu. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga roho za kutokuolewa. Hajasema iko mdomoni, iko kwenye miguu. Kuna mtu anapata mafunuo, watu wa Mungu? Kuna watu wanapata mafunuo? Watu wa Mungu, Unaweza ukakaa na mtu anakuambia miguu yangu inauma, miguu yangu inauma, miguu yangu inauma, miguu yangu inauma, asijue kwamba hiyo ni ishara ya kiroho. Lazima ujiulize hiyo ishara ya miguu kuuma. Mtu anakuambia miguu yangu inawaka moto, miguu yangu inawasha, asijue hiyo ni ishara ya kiroho. What does it mean? Hiyo simo ina maana gani? Kwa sababu miguu yako nimekwambia ni ishara. Miguu yako nimekwambia ni ishara ya mamlaka. Kama miguu ni ishara ya mamlaka, Yoshua 14:9. Yoshua 14:9. Nimekwambia nikija na maandiko mengi mengi kwa sababu kuna kitu nataka nikushawishi uamini. Yoshua 14:9. Yoshua 14:9. Going to read my Bible. Kitabu cha Yoshua 14:9. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Joshua 14:9. I know andiko linasema nini, lakini kwa ajili ya wengine. Kisha Musa akaniapisha siku hiyo, akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana. Anasema utakapokanyaga patakuwa ni kwako. Watu wa Mungu, nataka nikuhakikishie usiku wa leo, mahali popote miguu yako ya kiroho itakapoweza kwenda. Ngoja niseme mafunuo haya utaelewa. Ujue bila kuchambua vitu watu wakaelewa, hawataelewa kitu Biblia inasema. Watu wa Mungu, tunaposema mahali popote miguu yako inaweza ikakanyaga, iko hivi watu wa Mungu. Kitu chochote unachoweza kukiona kwenye ulimwengu wa roho ni kwa sababu miguu yako imeweza kufika hapo. Rapa kata kata kata, ropo koto koto koto, risikitikiti. Nikiweza kuona ndoa yangu ni kwa sababu miguu yangu ya kiroho imeweza ikaenda pale. Nikiweza kuona pesa nyingi ambazo sina ni kwa sababu miguu yangu ya kiroho imeweza ikatembea ikafika pale. Watu wa Mungu, hebu niseme hivi. Ninaposema kuona kiroho, sijui kama kuna mtu ananielewa. Tunaposema mtu anaona kiroho, ni pale ambapo kuna vitu anaviona lakini havijaja mwilini. Ninaona kazi yangu, ninaona ndoa yangu, ninaona utumishi wangu, ninaona biashara yangu, ninaona vile ambavyo itakuwa kesho. Kwa nini ninaviona? Ni kwa sababu nimeweza kwenda hapo kiroho. Ninaweza nikaona kwa njia ya mawazo, ninaweza nikaona kwa njia ya ndoto, ninaweza nikaona kwa njia ya maono, ninaweza nikaona kwa njia ya waziwazi, lakini vitu hivyo havijawa revealed. Ninaweza nikaona kwa njia ya matamanio. Matamanio ni njia mojawapo ya kuona kwa njia ya kiroho. Natamani kuolewa, unatamani kwa sababu ni kitu unachokiona kwenye ulimwengu wa roho. Watu wa Mungu, kitu chochote unachokiona kiroho ni kwa sababu miguu yako ya kiroho imeweza kutembea ikafika pale kwenye hiyo position. Na kwa sababu miguu yako imeweza kutembea ikafika kwenye hiyo position, haujaweza kuvileta, kwa sababu ili uvilete ile miguu iweze, lazima ile miguu kufika pale iweze kuwa na mamlaka. Watu wa Mungu, watu wengi wanaona vitu vingi lakini wanashindwa kuvileta. Wanaviona kivipi? Kwa sababu miguu yao imeweza kufika pale. Miguu yao inapofika pale haina mamlaka, na kwa sababu haina mamlaka, hivyo vitu hawavipati. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Where is the God of Eli? Yuko wapi Mungu wa Eliya? Yuko wapi Mungu wa Eliya? Shama, Eliya, Eliya. Where is the Lord God of Eliya tonight? Kuna mtu ameelewa statement niliyozungumza, watu wa Mungu? Ndio maana sitakaji kufundisha hivi vitu kwenye mtandao. Na ndio maana tunawaambia watu kwenye mtandao, kuna vitu vingine hautaweza kuvipata kwenye mtandao. Kuna vitu vingine unavikosa vikubwa sana kwenye semina. Waulize watu wanaohudhuria kwenye semina zetu, ndio watakwambia huyu anachokizungumza tunamuelewa. Kuna mtu ameelewa hiyo statement niliyozungumza ya kwamba vile vitu unavyoviona, unavyovitamani ni kwa sababu miguu yako kiroho imeweza kwenda pale. Na kwa sababu miguu yako kiroho imeweza kwenda pale, ikifika pale hauwezi kuleta vile vitu. Kwa nini? Kwa sababu hauna mamlaka. My Lord, my God, my God. Should I end here? Should we continue? What should I do?
Watu wa Mungu, kuna mtu ameelewa kitu nilichokizungumza? Ndio maana utaendelea kuona vitu vingi lakini hautavipata, kwa sababu ukishafika kwenye hilo eneo kiroho, kinachohitajika ni mamlaka. Watu wa Mungu, ukishafika kwenye hilo eneo kiroho, kinachohitajika ni mamlaka. Ukishafika kwenye hilo eneo, kwa mfano nimeiona ndoa yangu ni kwa sababu nimefika kwenye hilo eneo la ndoa kiroho. Nimeona pesa zangu ni kwa sababu nimefika kwenye hilo eneo la pesa zangu kiroho. Nimeona huduma yangu ni kwa sababu nimefika kwenye hiyo huduma kiroho. Ukishafika hapo, je, miguu yako ina mamlaka? Kwa sababu miguu yako kufika pale inaashiria kwamba utawala. Yaani miguu yako ikisha kufikisha hapo, na najuaje miguu yangu imenifikisha hapo? Kwa sababu nimeona. Umeonaje? I can see, I can see, I can see. Naiona ndoa yangu mtumishi, lakini kuipata ni shida. Naona kazi yangu kuipata ni shida mtumishi. Ninaiona lakini kuipata ni shida. Tatizo sio shida, tatizo miguu yako ikisha kufikisha hapo ina mamlaka ya kukupatia hivyo vitu, kwa sababu vitu vyote tumeambiwa, vitu vyote maandiko yametuambia kwenye Zaburi ya 8 mstari wa 4. Maandiko yametuambia vitu vyote Mungu aliviweka chini ya miguu ya mwanadamu. Manake kuna mamlaka iko kwenye miguu yako ya kukupatia hivyo vitu. Do you have that authority? If not, huu ni ukweli kuhusu miguu. Kumbuka nimekuambia miguu ni ishara ya utawala. Miguu ni ishara ya utawala. Hii ni ukweli kuhusu miguu, ukweli usiopingika wa kiroho kuhusiana na miguu. Moja, miguu ya mtu inaweza kulazwa kiroho. Miguu ya mtu inaweza ikalazwa kiroho. Mtu mmoja apige kelele aseme, Mungu nisaidie, kama miguu yangu imelazwa kiroho leo ikanyanyuke. Miguu inaweza ikalazwa kiroho. Nimesema huu ni ukweli wa kiroho kuhusiana na miguu. Moja, miguu inaweza ikalazwa kiroho. Mbili, miguu inaweza ikauawa kiroho. I will tell you, I will show you. I will tell you. Nitakuonyesha. Nitakwambia miguu ikilazwa ni nini kinatokea. Nitakuonyesha ishara za miguu iliyolazwa kiroho. Nitakuonyesha mishara za miguu iliyouawa kiroho. Watu wa Mungu wakiua. Ngoja, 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 ngoja. Mtu mmoja aseme, my Lord, my Lord. Sina uhakika kama wenzetu Facebook wanatupata. Ngoja kwanza niwaangalie wenzetu Facebook dakika moja, naona kama kumekuwa na shida. My Lord, my God, my God, my God, my God, my God. My Lord, my God, my God, my God, my God. Aha, kumbe Facebook mnatupata. Muwe mnazungumza sasa, mnakuwa kimya sana. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Nimesema miguu inaweza ikalazwa kiroho. Nitakuonyesha ishara ya miguu iliyolazwa kiroho. Lakini pia nikakwambia miguu inaweza ikauawa kiroho. Na nitakuonyesha pia ishara zinazoonyesha kwamba miguu yako imeuawa kiroho. This, watu wa Mungu, huu ni ulimwengu wa wicked. We have wicked people. Wangapi wanasema tuonyeshe ishara mtumishi? Wangapi wanasema tuonyeshe ishara mtumishi? We are in a wicked. Miguu ya mtu inaweza ikalazwa kiroho. Nitakuonyesha na ishara zake. Miguu ya mtu inaweza ikauawa kiroho. Kumbuka wakiua miguu yako. Watu wa Mungu hivi sijui mimi huwa nikifundisha natamani watu waelewe, na wasipoelewa yani ninajisikia vibaya mno. Hivi fikiri, kumbuka miguu yako ni ishara ya mamlaka. Hiyo miguu ambayo ni ishara ya mamlaka, nimesema miguu hiyo inaweza ikauawa kiroho. Kama wakiua hiyo miguu kiroho, kama wakiua hiyo miguu kiroho, wameua mamlaka yako. And this is your Bible, sio mimi. Soma kwenye Ayubu. Soma kwenye Ayubu ni kuonyesha ishara za miguu iliyouawa. Ayubu 19:8. Na mwingine aniwekee Ayubu 33:11. Wewe haujui huko kwenye ulimwengu watu wabaya. Wewe unafikiri ni kwa nini watu wanachota unyayo wa miguu ya watu? Kwa nini ukitembea mahali watu wanakuja wanafutafuta zile nyayo? Kwa nini? Kwa nini watu wanaotea wanatafuta nyayo za watu? This is a wicked world. Miguu ya mtu Inaweza ikauawa kiroho. Miguu ya mtu inaweza ikauawa kiroho. Nisomee hizo au maandiko mawili niliyokupa, nikuonyeshe ishara za miguu iliyouawa. Nataka oh my God, my God, my God. Ayubu 19:8. Ayubu 19:8. Wale watoto wangu mnaosoma Biblia, tembea na mimi haraka. Evenlight, okay. Yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita na kutia giza katika mapito yangu. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. This is spiritually. Hili ni jambo la kiroho. Anasema yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita na kutia giza katika mapito yangu. Hili ni andiko la kiroho linaloashiria kuna miguu ya mtu iliyouawa. Niwekee Ayubu 33 tena. Niunganishe maandiko mawili. Ayubu 33:11. Ayubu 33:11. Ayubu 33:11. Hunitia miguu yangu katika mikatale na mapito yangu yote huyapeleleza. Watu wa Mungu, andiko haya maandiko mawili anasema huitia miguu yangu katika mikatale. Miguu inaweza ikafungwa. Anasema na mapito yangu huyapeleleza. Miguu ya mtu inaweza ikaanza kufuatiliwa, kuwa monitored. Lile andiko la kwanza tulilolisoma, anasema yeye ameziba njia yangu nisipate kupita na kutia giza katika miguu yangu. Kuna andiko lingine la Ayubu anasema huyaua mapito yangu, huyaua mapito yangu. Watu wa Mungu, kumbuka nimesema miguu ya mtu inaweza ikalazwa kiroho. Miguu ya mtu inaweza ikauawa kiroho. Wakikamata mapito yako au wakiua mapito yako, hakuna mahali popote utaenda kiroho. Wakifanikiwa kuua miguu yako kiroho, hakuna mahali popote utaenda. Hauwezi ukafanikiwa tena. Kwa nini? Watu wa Mungu, wakifanikiwa tu kuua miguu yako kiroho, hakuna mahali popote utaenda. Hautaweza kufanikiwa. Watu wa Mungu, nilishasema usicheze ukisikia mtu anatoa kauli kama hii, tuone ataenda wapi, tuone atafika wapi. Ukisikia mtu anayekuambia tuone ataenda wapi, tuone atafika wapi, usicheze. Mtu akikwambia tuone ataenda wapi, tuone atafika wapi, hiyo tuone kwenye ndoa atafika wapi, tuone kama ataolewa, tuone kama atapata kazi, tuone kama atapona, tuone kama biashara yake itaenda. Huyu mtu tayari ameshaua mapito yako kiroho. Anajua akiua mapito yako kiroho, hakuna mahali popote utakapokwenda. Sisi ndio tunacheza na hizi kauli. Tuone ataenda wapi. Kwa mfano, mtu anakuambia tuone kama ataenda kwenye ndoa. Anajua kinachokupeleka kwenye ndoa ni miguu yako. Kwa hiyo anaua ile miguu. Akiua hiyo miguu hakuna mahali unaenda. Nataka nisimame kama nabii mwenye kichaa leo. Nataka nisimame kama nabii kichaa leo. Niseme na mtu yoyote yule aliyeua mapito yako, yoyote aliyeua miguu yako, yoyote aliyefunga miguu yako, usiku wa leo akapigwa na moto wa Mungu. Ni watu wangapi tunaona kama wanafanikiwa lakini hamna sehemu wanaenda? Mtu anafikiri ataenda kwenye ndoa, haendi. Wakiua miguu yako, hakuna mahali unaenda kiroho. TikTok share, endelea ku tap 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 tap. Miguu ya mtu inaweza kulazwa kiroho. Miguu ya mtu inaweza kuuawa kiroho. Miguu inaweza kuzuiliwa kiroho isiende. Miguu ina uwezo kabisa wa kuzuiliwa kiroho isiende mahali. Wakizuia miguu yako, wamekuzuia usiende kwenye kazi, usiende kwenye ndoa, usiende kwenye biashara, usiende kwenye uchumi. Ninazungumza na wewe, yoyote aliyezuia miguu yako usiku wa leo usiende, hiyo kamba aliyotumia kukufunga nayo, hiyo kamba itamfunga yeye. Kama unaamini sema amen. Usisahau kama uko hapa na uko Dar es Salaam na maeneo jirani, Bagamoyo, Morogoro, yale maeneo yote jirani ya Dar es Salaam. Jumapili hii tuna semina nyingine moto. Tuna semina nyingine moto. Tuna semina nyingine moto ya ukombozi wa mikono. Mikono iliyoibiwa. I will show you through your Bible. I will show you. Tarehe 25 Jumapili hii pale Mwenge Kebis Bamaga. Kuanzia saa 6 kamili tuna hiyo semina ya ukombozi wa mikono iliyoibiwa. Nitakuonyesha vitu vya ajabu. Watu wa Mungu, kuna vitu vingine nje ya kamera hatuvionyeshi. Kwa kama uko Dar es Salaam tarehe 25 usikose kuanzia saa 6 kamili mchana pale Mwenge Kebis Bamaga. Kama pia uko Mwanza tarehe 26, tarehe 26 Jumatatu inayokuja. Yaani baada ya Dar es Salaam Jumapili tunaondoka tunaenda Mwanza. Tarehe 26 Mwanza jioni kuanzia saa 11 jioni tunaanza semina ya ukombozi pale ule ukumbi unaitwa ni Monarch Hotel Ghana. Hii semina ya Mwanza tumeigawa hivi. Kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 tutakuwa tunakutana kuanzia saa 11 jioni. Kuanzia saa 11 ni Jumatatu ya wiki inayokuja, kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1 kasoro. Hiyo ni kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30. Lakini kuanzia tarehe 1 na 2 mwezi wa 7 tutakutana kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Mahali ni pale Monarch Ghana. Miguu ya mtu inaweza kulazwa kiroho, miguu inaweza kuuawa, miguu inaweza kuzuiliwa, miguu inaweza ikazuiwa kusimama, yani ikashindwa kusimama. Miguu inaweza ikapozeshwa, miguu inaweza ikaondolewa. They don't have any legs kabisa, hawana miguu kabisa. Na mtu yote ambaye hana miguu ni hana mamlaka yote kabisa, ni sifuri. Na kuna vitu vingi watu wa Mungu vinavyoweza vikatumika vikiashiria miguu, especially kiatu. Sio lazima, yani wakati mwingine viatu vinaweza, mtu anaweza kashika kiatu chako akiashiria miguu. Na watu wa giza wanaelewa jambo hili. Kuna siku niliwahi kusema watu wa Mungu, kuna zile movie unazoangalia angalia zile movie hata unazoonyesha watoto, usiangalie hizi movie, ni za kiroho. Kuna movie moja inaitwa Cinderella. Wanaomfahamu Cinderella, kama ulishaangalia hii movie, uliona Cinderella alipoteza kiatu wakati anaenda kwa malkia. What happened alipopoteza kile kiatu wakati anaenda kwa malkia? Sio kama kuna mtu aliwahi kufuatilia hii movie ya Cinderella. Kuna mtu anafahamu kwamba Cinderella alipoteza kiatu wakati anaenda kwa malkia? Ni nini kilitokea baada ya yeye kupoteza kile kiatu? Kuna mtu anaifahamu hii movie ya Cinderella? These are spiritual. Wakati mwingine walio act hizi movie wanafahamu mambo ya kiroho. Kuna mtu amesema Yesu huku manake aliona. Wewe unafikiri Cinderella ni nini kilichotokea wakati Cinderella alipopoteza kile kiatu? Kiatu kiroho kinaweza kaashiria ndoa. Ukipoteza manake hauna uwezo wa kwenda kwenye ndoa. Cinderella alipopoteza kile kiatu, alipokuja kukipata, alipata mume. Miguu inaweza ikachafuliwa kiroho. Ningekuwa na nafasi ningekuonyesha ishara zinazokuonyesha miguu yako imechafuliwa. Miguu inaweza ikalaaniwa. Watu wa Mungu, kama miguu inaashiria mamlaka. Ngoja niwape mabinti ambao hamjaolewa siri. Kuna mtu anataka nimpe siri hapa? Au hata ngoja niwape wanawake siri. Mabinti ambao hamjaolewa nisikilize. Huyo mwanaume akikuita nyumbani kwake, wewe usi naenda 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 naenda, unatafuta kimini kizuri, unatafuta kinguo kizuri kidogo kidogo kizuri, sijui bla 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 bla, unajipaka. Usiende kama mjinga. Ukienda huko nyumbani kwake, vua viatu kwenye miguu yako, anza kutembea huko ndani. Tembea tembea huko ndani. Tembea tembea huko ndani. Watu wa Mungu.
Nimesema usiwe mjinga, tembea tembea huko ndani. Anza kutembea huko ndani, unazungumza, hii ni nyumba yangu, nitatawala kwenye hii nyumba, hakuna mtu mwingine atatawala huku, hakuna mwanamke mwingine ataingia huku. Wanawake ni mabinti nimewapa siri, kwa kila mtu atoe sadaka hapa. Wewe unaenda kuzini, ukimaliza umetoka, imeisha. Ukimaliza umetoka, umeisha. Watu wa Mungu, huo ni ujinga. Mwanaume akikuita nyumbani kwake na una uhakika huyo mtu ni wa kwako kabisa, wewe wakati hayupo anakuambia kapike, hayupo anza kupita huko, vua viatu pita huko ndani, hii nyumba ni ya kwangu, nitaitawala, nitamiliki nyumba, hata ingia mtu mwingine huko, hata ingia mtu mwingine huko, nitamiliki hii nyumba, nitaitawala, nitaitawala. Unaachilia mamlaka yako ya kiroho iliyo kwenye miguu yako. Ukiweza kufanya hivyo ukiwa na nguvu kwenye mamlaka, ukiwa na nguvu kwenye miguu yako, utakuja kushangaa umeingia kwenye hiyo nyumba. Wanawake, mabinti wote hapa wamecheka. Hata bubu hapa ataongea. Na nisikilizeni. Rosi, mtumishi Rosi amesema na sio kuacha nguo kule ili ujulikane. Aha, Rosi amenifungua macho kwamba wakienda kule mtu anaenda anaacha nguo ili arudi ajulikane. Usiache nguo, acha mamlaka kule. Acheni kuwa wajinga mabinti. We are spiritual, sisi ni watu wa kiroho. Tembea tembea huko kwenye, yani kama unajua kabisa leo nimetoka nina mamlaka, nimeombea miguu yangu ina authority, tembea huko ndani, tembea huko kwenye hicho chumba, tembea jikoni, tembea huko nje kwa miguu, sema ni hakuna, ni hii nyumba ni ya kwangu, hii mji ni wa kwangu, nitaumiliki, hakuna mtu mwingine hata. Watu wa Mungu, utashangaa you are entered into a marriage. Si utolee mbegu, si utolee sadaka hili. Si utolee sadaka hili. Alafu nisikilize tena ni address kitu kimoja kabla sijaenda mbali. Nisikilize ni address tena kitu kimoja kabla sijaenda mbali. Wanawake wengi na wanaume wengi, aidha ni single au umeolewa au umeoa, kama hutafahamu kitu hiki, watu wa Mungu, watu wengi wana madhabahu ambazo zinawatesa kwenye nyumba zao bila wao wenyewe kujua. Watu wengi wana madhabahu zinazowatesa kwenye nyumba zao bila wao wenyewe kujua. Wale mabinti ambao ni single, mara nyingi unakuta binti anamleta mwanaume. Nisikilizeni watu wa Mungu, mara zote unajua mimi ni mtu wa kiroho na ninachotaka kukusaidia ni kuelewa mambo ya kiroho zaidi. Mabinti wengi unaweza ukakuta alikuwa na chumba chake amepangisha, amenunua kitanda, ana godoro, analeta mwanaume anazini naye kwenye kile kitanda. Mwanaume naye vivyo hivyo, ana kitanda chake, ana godoro, analeta mwanamke anazini naye kwenye kile kitanda, analeta huyu, analeta huyu, analeta huyu. Wakati wanazini kwenye lile godoro, kwenye ile mito, jasho linatoka, jasho linatoka, jasho linatoka. Jasho ni la kiroho, jasho ni la kiroho. Watu wa Mungu, kuna kitu kinaitwa madhabahu ya chumba cha ndani, na ndani ya ile madhabahu ya chumba cha ndani kuna kitu kinaitwa madhabahu ya godoro au madhabahu ya mito. Ndani ya godoro au mito kuna kitu kinachoitwa madhabahu ya jasho, madhabahu ya jasho. Hiki kitu kinawatesa watu wengi sana. Jasho kiroho lina maana. Jasho kiroho lina maana. Jasho kiroho lina maana. Jasho kiroho lina maana. Ndio maana wewe kama wewe ni mwanamke na umeolewa kwenye nyumba labda ya kijana, ukagundua huyo kijana alikuwa analeta wanawake huko ndani, wanakutana kimwili, jasho linatoka, choma yale magodoro moto, kwa sababu kuna kitu kinaitwa madhabahu ya magodoro. Choma, yani ni manuksi unabeba yasiyokuwa ya kawaida. I'm telling you. Na haya yanaachilia monitoring spirit. Choma vile vitu, anza upya, ni nuksi zile. Maandiko yanasema kwa jasho atakula. Kama kwa jasho atakula, nilikwambia watu wa giza wanaelewa namna ya kutumia jasho la watu wengine ili wao kufanikiwa. Ndio maana unaona watu wanatembea kule mabarabarani, kichaa anatembea anatoka jasho, anatembea anatoka jasho. Kuna Waswahili wanasema kuna tajiri anaingiza kule, kuna fuso inaingiza kule. Mtu anatumia jasho la mtu kufanikiwa. Jasho ni la kiroho.
I'm telling you. Don't joke with this. Choma hivyo vitu moto. Anza upya kwenye hiyo nyumba. Sio kama kuna mtu amenielewa, watu wa Mungu. Lazima ujifunze kuwa kiroho. Miguu inaweza ikakamatwa, ndio tulikotoka huko. Hebu turudishe akili yetu kwenye miguu. What is the time? What is the time? Hiyo ni saa 22, 23. Wangapi wanasema tuendi hapa, tuendelee tena kesho? Saa 23 ni saa ngapi kwanza? Sorry. Wangapi wanasema tuendi hapa, tuendelee tena kesho? Saa 23. Tuendelee au tuendi hapa? Saa 5 hii baba. Hii ni saa 5 kumbe. Wangapi wanasema tuache hapa tuendelee kesho? Saa 5 hii tayari. Nunua na bando, watu wa Mungu. Hapa ninaenda live Instagram, ninaenda live TikTok, ninaenda live Facebook, ninakuja kuposti. Kwa hiyo wewe unaninunulia na bando. Tuendelee kesho, tuendelee kesho. Bado somo ni ndefu sana. Bado tuendelee kesho, tuendelee kesho. Kumbe wengi walikuwa wanaona kile na mimi ninachokiona. Tuendelee kesho, tuendelee kesho, tuendelee kesho. Tuendelee kesho, tuendelee kesho, tuendelee kesho. Kesho baba, nimebarikiwa sana. Unaposema umebarikiwa sana, bariki pia madhabahu ya Mungu. Mtu mmoja ninunulie bando la shilingi 50,000 kwenye Tigo, na mwingine anunulie la 50,000 kwenye nini huko, kwenye Voda. Nani anajitolea? Kumbuka kesho kuwa na chumvi yako na maji, tuendelee. Kumbuka kesho, leo umenifundisha kitu kikubwa sana. Mshukuru Roho. Kumbuka kesho kuwa na chumvi na maji yako. Viombee hivyo vitu. Viombee hivyo vitu. Wengi wamesema tuendelee kesho. Ombea chumvi na maji yako, viombee, viombee, viombee. Ombea hivyo vitu, alafu tuendelee kesho. Watu wa Mungu, natamani ushirikishe watu wengine, kwa sababu kuna kitu utakiona cha ajabu. Kuna kitu utakiona cha ajabu kwenye hili somo. Kuna kitu cha ajabu sana utakiona kwenye hili cha ajabu kwenye hili somo. Kwa hiyo shirikisha watu wengine, share, mwambie hebu fuatilia hili somo litakusaidia. Wewe share tu na mtu mwambie fuatilia hili somo litakusaidia. Nitaliweka pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Hakikisha una like ule ukurasa wetu wa YouTube. Hakikisha una like ule ukurasa wetu wa YouTube. Kabla ya kuondoka naomba niweke ombi hili kwanza. Watu wa Mungu, sasa hivi tumefanikiwa kwenda live, tumefanikiwa kwenda live Instagram, TikTok na Facebook. Tumebakiza ukurasa mmoja wa YouTube. Niombe ombi moja tu kwako usiku wa leo. Niombe ombi moja tu kwako usiku wa leo. Tunahitaji kununua kamera nyingine tena ya shilingi milioni 2, kwa sababu sasa tunaenda live kwenye Instagram, kwenye huku Instagram, TikTok na Facebook. Bado YouTube. Tunahitaji kuwafikia watu wengine tena. Watu wa Mungu, naomba tusimame usiku wa leo, tununue tena kamera moja tu kwa ajili ya YouTube. Wote huku Instagram kuna watu 110, huku kuna watu 40, Facebook na kwenyewe kuna watu 50. Naomba tusimame usiku wa leo tena tununue kamera moja kwa ajili ya YouTube. Unaona ukishaanza kutangaza watu, mtu anasikiliza yote ya kwake yakiisha, hataki tena, ana kazi tena na huyo Mungu, anakimbia. Yaani shida ya Waafrika ni hii. Yeye akishamaliza yale ya kwake hana tena shida na huyo Mungu. Wala kwa sababu ameshamaliza ya kwake, Hana shida na huyo Mungu tena. Watu wa Mungu, naomba tusimame usiku wa leo. Let us do something. Tusimame usiku wa leo, tununue kamera moja tena ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya kwenda live YouTube. Nani anafikiri kama tunaweza? Na nani anafikiri kama tunaweza? Kwenye hiyo milioni 2 mimi nitatoa 500,000. Kwenye hiyo milioni 2 mimi nitatoa 500,000. Kama kuna uwezekano yote anayeguswa. Watu wa Mungu, hivi vitu kuna watu wanavihitaji. Hauwezi ukaelewa vile ambavyo shetani amefunga watu. Nahitaji milioni 2. Nahitaji shilingi milioni 2 tununue kamera. Mimi nitatoa shilingi 500,000. Mimi nitatoa shilingi 500,000. Kama kuna kesho tununue tuende live pia YouTube, itawasaidia watu. Kama kuna mtu anataka kuchangia, mimi nitatoa shilingi 500,000. Kwa nahitaji milioni 1.5 tena. Watu wengi hivi, watu wa Mungu sio kitu. Kama unachangia, mimi nitatoa 500,000 mwenyewe. Mimi nitatoa 500,000 mwenyewe. Najua nina madeni ya Mwanza na Dar es Salaam na wapi, lakini hili pia nalo ni la muhimu. Uwezi ukaelewa vile ambavyo nani anataka kunichangia? Nani anataka kunichangia? Nani anataka kunichangia? Mimi nitatoa milioni, nitatoa 500,000. Mwingine anayetaka kunichangia? Mwingine anayetaka kunichangia? 100,000 tayari tuna 600,000. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Natamani kesho pia tuende live YouTube. Natamani kesho pia tuende live YouTube. Natamani kesho pia tuende live YouTube. Mimi nataka kuchangia. Mungu akubariki sana. Nahitaji sasa 1,500,000 kama kuna mtu anaweza kanisupport. Watu wa Mungu tuko wengi sana. Tuko wengi sana. Kama kuna mtu anaguswa kuchangia, kama kuna mtu anaguswa kuchangia hili, kama kuna mtu anaguswa kuchangia hili, nikuombe hebu niandikie message. Hebu niandikie message kwenye WhatsApp namba 0764 20 58 71, 0764 20 58 71, 0764 20 58 71. Niambie baba, nitachangia 100,000, 200,000, 300,000, mimi nitatoa 500,000, nitatoa 50,000. Hiyo ambayo unaona kwamba unaweza kuitoa ili tukamilishe hili. Tayari tunaweza sasa hivi tunaweza kwenda live Instagram, TikTok na Facebook. Tumebakiza kwenye ukurasa mmoja tu tumebakiza ukurasa mmoja tu wa YouTube. Hebu tujaribu tena tuone. Niandikie message kwenye WhatsApp namba 0764 20 58 71. Niambie Bishop, mimi ni mmoja kati ya wale ambao watachangia haya maono. Mimi ni mmoja kati ya wale watakaochangia haya maono ya kamera. Niandikie message kwenye WhatsApp namba hiyo 0764 20 58 71. Lakini kama utataka kutuma pia pesa yako, unaweza ukatuma kwa namba hiyo hiyo 0764 20 58 71. Hiyo ni M-Pesa na jina litakuja pia Emmanuel. 0764 20 58 71, M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Lakini pia niandikie message kwa namba hiyo hiyo ya 0768 20 58 71. Andika namba, andika message ya WhatsApp, niambie mimi nitachangia. Mungu akubariki sana. Natamani tujaribu kusimama tena, tuende tena mbali kidogo. Watu wa Mungu, ufalme wa Mungu huo unasukumwa na wenye nguvu. Sisi ndio tutasimama kusukuma ufalme wa Mungu. Waendeje wasipopelekwa? Wewe ndio wakupeleka. Tunahitaji kuwafikia watu wengi zaidi tena. Mpaka hapa tulipofika, unatuona, unatufuatilia, ni watu pia walitusaidia tumefika hapa. Na sisi tusaidie pia wengine. Na sisi tusaidie pia wengine. Hebu sema ninakushukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya nguvu na kwa ajili ya mafunuo uliyoachilia kwangu. Usiku wa leo Mungu, ninajiweka wakfu mbele zako. Ninaomba ulinzi wa malaika zako wakapate kusimama kwa ajili yangu. Baba, katika jina la Yesu, vyote nilivyo navyo ninavikabidhi mikononi mwako. Endelea kuzungumza na mimi kupitia Roho wako Mtakatifu. Nisemeshe kwa njia iliyo rahisi nitakayoielewa katika jina la Yesu. Hebu dakika mbili Omba kwa ajili yangu na kwa ajili ya huduma. Dakika 2, omba kwa ajili yangu na kwa ajili ya huduma. Omba Mungu anipe mafunuo zaidi. Kila mmoja inua sauti yako kwa ajili yangu. Maandiko yanatuambia kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro aliyokuwa amefungwa. Unaweza ukaomba pia kwa ajili yangu kwa juhudi na kwa nguvu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mtumishi wako. Mwambie Mungu endelea kumnyenyekesha. Mwambie Mungu endelea kusema naye. Omba kwa ajili yangu dakika 2. In Jesus' name we pray. Somebody shout amen. Somebody shout amen. God bless you. God bless you. Kwa wewe pia uliyeshiriki ibada ya leo, kwa wewe pia uliyeshiriki ibada ya leo, usiache kutoa sadaka yako kwa ajili ya ibada hii. Sadaka yako pia ndiyo itatusaidia pia kupata mafunuo zaidi. Leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana ili kuwe na chakula cha kutosha. Chakula kinachozungumziwa pale ni neno, sio chakula kama chakula. Leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana ili kiwemo chakula cha kutosha. Chakula ni neno. Neno linakuja mahali ambapo watu hao ni watoaji. Kwa unaweza ukatoa sadaka yako kwa ajili ya maombi ya usiku wa leo, 07, kwa ajili ya somo la leo, 0768 20 58 71, 0768 20 58 71. M-Pesa jina litakuja Emmanuel. God bless you. Shalom everybody. Mungu akubariki sana. Kama uko Dar es Salaam tukutane Jumapili, usikose kuanzia saa 6 kamili mchana. Alika wengine wote watakuja kukushukuru baadaye. Kama uko Mwanza, tukutane siku ya Jumatatu kuanzia saa 11 jioni, na Mungu akubariki sana. Shalom, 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 and God bless you. God bless you, God bless you.